Naomba nimkaribishe mgeni wetu rasmi aweze kutupa salamu pia na maneno mazuri kuhusiana na hili zoezi, na baada ya hapo ataweza sasa kuzindua zoezi zima la uendeshaji wa baiskeli kwa kuelekea Dodoma. Mgeni rasmi, karibu sana.
Asante sana. Shehe wa mkoa wa Dodoma Mustafa bin Rajab, makamu wa shehe ambaye pia ni mjumbe wa baraza Sheikh Susi, katibu wa BAKWATA mkoa wa Dodoma, mwakilishi kutoka Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, dada yangu Dr. Lea, naibu imamu wa msikiti wa Nunge Shaban Said Tila, mratibu kutoka jumuiya ya JAI kaka yangu Othman Masanga, viongozi wote wa dini mliopo hapa, watumishi wenzangu, wanahabari, wageni waalikwa, asalamu alaykum. Kaifa. Nipende kuchukua fursa hii kipekee kabisa kuwashukuru sana jumuiya ya JAI kwa namna ambavyo wameweza kujitokeza katika kuhakikisha kwamba wanasaidia jitihada mbalimbali za serikali ili kuweza kupambana na adui majanga. Lakini ukiachia hilo, nipende kuchukua fursa hii kumshukuru sana Sheikh wa mkoa wetu wa Dodoma kwa kuweza kutenga muda wako ili kuweza kujumuika nasi katika shughuli hii muhimu sana ambayo ni kuweza kuzindua safari zetu za baisikeli kutokea hapa kuelekea mkoani Dodoma. Mimi naitwa Dr. Ntuli Kapologwe, ni mkurugenzi wa huduma za afya, ustawi wa jamii na lishe, Ofisi ya Rais TAMISEMI. Lakini katika hafla hii namwakilisha waziri wa nchi Mheshimiwa Suleiman Jafo ambaye amenituma niwaletee salamu nyingi. Yeye kutokana na majukumu yalivyokuwa mengi ya kuweza kujumuika nasi, lakini alipenda sana kwamba awe ni miongoni mwetu ambao tutashiriki katika shughuli hii muhimu, na alipenda hata tungeweza kusogeza hii shughuli tuweze kuifanya siku ya kesho, kwani kesho ndio atakuwa anarudi, lakini tulivyowasiliana na mratibu akasema kwamba hii ingeweza kuathiri kwa kiasi fulani shughuli yetu. Kwa hiyo yeye amenituma na kunielekeza mambo kadhaa ambayo anaona kwamba ni muhimu nikaweza kuwasiliana nanyi, ikiwa ni sehemu ya majukumu katika ofisi yake hii ambayo anaitumia. Mimi binafsi nikiwa mkurugenzi katika sehemu ya afya, nipende kuwashukuru sana. Uhitaji wa damu na shughuli za afya katika nchi yetu ni mkubwa sana. Kwa mfano, kwa mwaka tunahitaji wastani wa chupa 500,000. Lakini kwa mwaka uliopita na mwaka juzi tumeweza kukusanya wastani wa chupa 308. Kwa hiyo unaweza ukaona bado uhitaji ni mkubwa. Lakini ukiachia hivyo ni kwamba tumejenga vituo vya kutolea huduma za afya nchini vipatavyo 486, lakini vituo vya afya katika hivyo ni vituo 320 na hospitali za wilaya ni 67. Zote hizi zitahitaji upatikanaji wa damu ambayo ni salama, na ndio maana mnaona kwamba mwakilishi kutoka Wizara ya Afya ambavyo amefarijika sana kuhusiana na utaratibu huu ambao jumuiya yetu ya JAI umeweza kuanzisha, kwa maana ya kwamba hii ni sadaka, lakini ukiachia kwamba ni sadaka pia ni ibada, kwa maana tunaenda kuokoa maisha ya kina mama na watoto wengi, na pia kuweza kupunguza vifo vya kina mama na watoto vinavyotokana na uzazi. Sasa moja ya kitu muhimu kabisa katika kuhakikisha kwamba tunaokoa maisha ya kina mama na watoto ni upatikanaji wa damu ambayo ni salama. Na kwa bahati mbaya ni kwamba damu haiuzwi sehemu yoyote. Ni binadamu mmoja anatakiwa atoe damu kwa ajili ya binadamu mwingine. Kwa hiyo nyie, kwa kitu ambacho mmekifanya, uhamasishaji ambao mnaofanya, sisi kama serikali kwa kweli tunawashukuru sana na tunawapongeza kwa jitihada hizi.
Na tupende kuwaunga mkono kwamba tuendelee na utaratibu huu na tuendelee kurithishana kwa vizazi na vizazi, kwa maana kwamba mimi kama Mkristo hamna amri iliyo kuu. Tunajua kwamba Musa alitoa amri 10, lakini sisi Wakristo tunasema amri iliyo kuu ni upendo. Kwa hiyo ukipenda, maana yake kila kitu kitakachokuja mbele yako itakuwa ni chema. Utasaidia katika kuhakikisha mtu mwingine apate maumivu, utaokoa maisha ya mtu mwingine, hutamdhuru na vitu kama hivyo. Kwa hiyo amri ya upendo kwa jinsi ambavyo jumuiya yetu ya JAI inaifanya ndio namna pekee ya kuweza kutekeleza amri ya upendo. Lakini ukiachia mambo mbalimbali ambayo mmesema mtafanya kuhusiana na uchangiaji au uhamasishaji wa uchangiaji wa damu salama, swala zima la kusaidia wagonjwa wasiokuwa na uwezo au watu wasiokuwa na uwezo kwa ujumla, huo ni utekelezaji pia wa amri ya upendo, na hiyo ni sadaka ambayo ni kuu, na tunaamini kwa kufanya hivyo basi mtakuwa mnasaidiana vizuri na serikali. Sisi kama serikali ni kwamba vituo vyetu vya kutolea huduma ni takriban asilimia 65. Asilimia 35 zinatoka katika sekta binafsi sambamba na mashirika yetu ya dini. Kwa hiyo ninyi kitu mnachokifanya kwa kweli, sisi huo ni mchango mkubwa, na kwa kweli hatuna asante zaidi ya kuwaombea kwa Mwenyezi Mungu kwamba afua hizi mlizozipanga na mipango hii mlioipanga basi kiweze kufanikiwa kwa kiwango ambacho Mungu amekipanga. Lakini nipende kusema kwamba Mheshimiwa Waziri, kutokana kwamba amebanwa na ratiba yake, alikuwa amenielekeza kitu cha kufanya. Akasema kwamba kutokana na mambo haya ambayo jumuiya ya JAI imeyafanya, basi yeye atachangia mchango wake mdogo tu wa shilingi 500,000 ili kuweza kusaidia wenzetu waendesha baiskeli pamoja na kununua vitu mbalimbali ambavyo vitaweza kusaidia wagonjwa. Lakini mimi pamoja na wenzangu tuliweza kukaa pia kwa maana ya idara ya afya, ustawi wa jamii na lishe, tukaona kwamba tusimwache Mheshimiwa Waziri peke yake. Lakini baada ya kuongea pia na kaka yangu Othman Masanga, tukasema kwamba ni lazima tufanye. Kwa hiyo tukaweza kuchanga na sisi tukasema kwa kweli tutatoa shilingi 500,000 na sisi tukaweza kutoa 500,000. Kwa hiyo jumla ofisi ya Rais TAMISEMI itatoa kiasi cha shilingi milioni 1 ili kuweza kumuunga mkono jumuiya yetu ya JAI na hatimaye iweze kuwafikia watu wenye uhitaji kwa kadri Mungu ambavyo atakuwa akipenda. Mimi nisiwe na mengi ya kusema zaidi ya kuchukua fursa hii tena kuwashukuru sana viongozi wote wa dini mliopo hapa, na nafurahi shehe wa mkoa pia ni kwamba ni kiongozi mkubwa, mwenyekiti wa madhehebu mkoani kwetu hapa Dodoma. Niwashukuru sana wasaidizi wako, niwashukuru sana wenzetu waendesha baiskeli, kwa sababu kwa kweli umbali wa kutoka hapa mpaka Kigoma ni mrefu sana. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo ni kuonesha namna gani ambavyo mko tayari kuhakikisha mnaibadilisha jamii ya Kitanzania na ikajenga utamaduni wa kuchangia damu. Kwa hiyo sisi tunawashukuruni sana, na nipende kusema tu ofisi ya Rais TAMISEMI siku zote itakuwa tayari kushirikiana nanyi, milango iko wazi, na huu uwe ni mwanzo tu wa mwendelezo wa mambo mengi mazuri ambayo tutafanya ili kuweza kuisaidia serikali yetu pamoja na wananchi wote wa Tanzania. Baada ya kusema hayo, nipende kusema kwamba niko tayari sasa kuelekea kwa ajili ya kuweza kuzindua msafara wetu wa baiskeli kuelekea Kigoma. Asanteni sana kwa kunisikiliza.